Hii ni wiki ya huduma kwa wateja. NSSF mkoa wa Lindi imeandaa hafla fupi ya kuwakutanisha wadau wa mfuko huu wakiwemo wastaafu kwa lengo hasa la kupokea maoni juu ya changamoto zinazowakabili, lakini ili kuhakikisha basi kupitia wiki hii wanazifanyia kazi. Lakini wastaafu wanatumia mwanya huu kupitisha ajenda yao ya kuwaomba waajiri ambao bado wafanyakazi wao hawajaunganisha kwenye mfuko huu basi waunganishe haraka iwezekanavyo kutokana na faida zinazotokana na mfuko huu hasa pale pindi wanapostaafu.
Waajiri ambao hawajawaingiza wanachama kwenye NSSF naomba wajitahidi wawaingize, kwa sababu sasa hivi wanawanyima haki zao. Wakifikia hatua ya kustaafu, manake itakuwa hawana chochote ambacho watakipata ambacho kitawasaidia uzeeni.
Pamoja umestaafu, lakini unakuwa angalau kama ni kidogo, lakini una hakika wa maisha. Kila mwezi unapata kitu chochote cha kusaidia familia, na wewe mwenyewe unakuwa unajisaidia kwa mambo mbalimbali. Ukiendelea na shughuli zako, basi angalau kila mwezi una uhakika kwamba napata kitu. Wale ambao wanafanya kazi hawajajiunga, basi na washauri wajiunge, kwa sababu siku unayoanza kazi ndio unahesabu pia siku za kustaafu. Usiseme mimi bado kijana, bado na miaka 20 mbele, inaenda kama maji.
Lakini pia mwito unatolewa kwa wafanyakazi wa NSSF kuhakikisha wanafanya kazi kwa kufuata maadili ya utumishi wa umma ili kutokuwa kikwazo kwa wanufaika wa mfuko huu.
Uwajibikaji, uadilifu, uwazi, teamwork, umoja katika kufanya kazi pamoja na ubunifu, kwa sababu tukiyaishi haya na kuyaweka katika vitendo, basi tutahakikisha kwamba huduma zetu zinakuwa bora.
Haya ndiyo yanayoendelea katika wiki hii ya huduma kwa wateja. Muhammad Nyaulingo, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.